Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha maswali ya Ramadhan, na leo tunaangazia vitu tofauti tunazozifanya katika mchana wa Ramadhan ambazo zinaweza vunja saumu yetu. Tupo naye Sheikh wetu Abdul Muttalib Al-Answari akitupa mwongozo wa jinsi tutakavyoendesha shughuli hizo kwa njia inayostahili. Jina langu ni Zainab Abdul Karim na karibu. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na karibu tena na shukran ustadh. Na tukiendelea na kipindi chetu cha leo, kuna swali hapa. Je, mtu anaruhusiwa kuogelewa akiwa amefunga mchana wa Ramadhani?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du, kuhusiana na masala ya kuogelea ama kuzamia katika mchana wa Ramadhani, vile vile ni miongoni mwa masuala muhimu yaliyoko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hususan inapokuwa Muislamu amefunga. Jambo la kuogelea yenyewe kama kuogelea katika mchana wa Ramadhani, sawa iwe ni baharini kuzamia, ama katika swimming pool, ama katika mto, ama mathalan hata katika birika. Mathalan una birika yako nyumbani chooni, ikawa wewe ni mwenye kujizamisha ndani ya birika kama hilo. Hukumu ya jambo kama hili inapokuwa Muislamu amefunga haliharibu saumu moja kwa moja. Tunaweza kusema kwamba kuzamia ama kuogelea katika maji yoyote ambayo kwamba Muislamu anaweza kuogelea akiwa amefunga si jambo linalowekwa katika mambo yanayoharibu saumu, isipokuwa hukumu yake katika sheria ya Kiislamu jambo kama hilo ni makruh. Yani unapokuwa umefunga atakaniwa ubaki vile vile katika jau ya saumu na ubakie katika situation ya saumu, ambapo jambo la kujitia katika maji na kujiburudisha si vibaya, lakini inakutoa katika ule uzito wa saumu. Kwa hiyo ndio wanazuoni wakasema kwamba jambo kama hilo ni makruh. Isipokuwa kitu ambacho kwamba ni muhimu lazima Muislamu akiangalie ni kwamba pale anapokuwa ndani ya yale maji, ima uwe ndani ya bahari na umezamia, au uwe ndani ya swimming pool umezamia, ama ndani ya birika, ama ndani ya mto, yani popote maji yalipo, ama hata kama katika pipa pia umejitia ndani ya maji. Kitu ambacho kwamba ni cha muhimu lazima uwe ni mwenye kukiangalia ni kwamba usipite chochote katika maji yakapitia katika sehemu zako ambazo kwamba ziko wazi, ikaingiza maji mpaka ndani ya jaufu yako, maji kama yale yakawa ni yenye kuingia ndani yako. Mathalan, saa nyingine unaweza kuogelea ukapiga mbizi ndani ya maji na maji yakakupita kwa mdomo, ukawa ni mwenye kumeza tama moja, kitu kama hiyo. Au mathalan saa nyingine wajiingiza ndani ya maji swimming pool ama baharini, maji yakapita puani, yakawa ni yenye kuingia mpaka ndani, ama hata kwa masikioni. Kwa hiyo shahid wal khulasa ni kwamba kuogelea kwenyewe kama kuogelea haiharibu saumu, ama kuzamia kama kuzamia haiharibu saumu, isipokuwa hukumu yake zaidi ni makruh.
Naam.
Lakini saumu itaharibika inapokuwa wakati wote umeingia ndani ya maji na maji yenyewe yakawa ni yenye kukupita kwa yoyote miongoni mwa njia zako ambazo kwamba ziko wazi, na maji kama yale yakaingia ndani, itakuwa saumu imeharibika kwa kuingia kitu ndani ya jaufi yako.
Naam. Kwa hivyo ni vizuri mtu ukiavoid, usijihusishe.
Ya kila ukiweza kujiweka mbali na vitu kama hivi, kuogelea, kujitia maji kwa ajili ya kujiburudisha, hakuna ubaya, lakini ni makruh, ni jambo ambalo kwamba halipendezi katika sheria.
Naam. Naam.
Na wanazuoni wa sheria wanatuambia kwamba makruh ni jambo ambalo kwamba ukilifanya hupati dhambi, ukilifanya hupati dhambi, lakini lau utaliacha jambo lile la makruh kwa kuwa sheria imenipendekezeshea kuliacha jambo kama hili, basi utapata thawabu kwa kuwa umeacha jambo kama lile kwa sababu ya sheria.
Naam. Naam.
Naam.
Naam, Sheikh, kuna kitu jambo ambalo kila mtu anafanya kila siku au baada ya kila sekunda au kila saa, na swala hilo ni kumeza mate.
Naam. Naam.
Na ukiwa umefunga sasa mchana wa Ramadhani au sunna, hukumu ya kumeza mate ni gani?
Naam. Vile vile hilo ni swala miongoni mwa masuala yanayozunguka katika mchana wa Ramadhani.
Naam.
Kitu cha muhimu ambacho kwamba lazima Muislamu afahamu kwanza ni kwamba dini yetu ni dini ambayo imekuja kutuletea usahali katika maisha. Dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo imekuja, makusudio yake makubwa ni kuja kumletea mwanadamu wepesi katika maisha yake.
Naam.
Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi katika kuwaamrisha mambo yote aliyowaamrisha, takana mfahamu kwamba Mwenyezi Mungu hataka kwenu nyinyi wepesi, wala Mwenyezi Mungu hana haja ya kuwapa uzito katika maisha yenu. Ashahid, tunapozungumza namna hii tumaanisha kwamba mate ni kitu ambacho kwamba ni cha maumbile kwa mwanadamu na ni kitu ambacho kwamba ni cha kuendelea. Kwa hiyo ikiwa mwanadamu ataambiwa wewe umeumbwa na hali ya kuwa una maumbile ya mate ndani ya mdomo wako, lakini unapofunga mate kama yale lazima kila saa uwe wayatema, basi hapo itaonyesha kwamba sheria imekaa kinyume na yale maadili yake ya kutuambia kwamba sheria yataka wepesi mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu awe kila saa atatema mate, atatema mate, ateme mate, hii ni kuonesha kwamba hili ni jambo ambalo kwamba lina mashaka ndani yake. Mashaka ni uzito. Kwa hiyo jambo la kumeza mate, wanazuoni wanasema kwamba haliharibu saumu lima fihi mina almashaqqati fi alihtirazi anha, yani kulingamana na matatizo ambayo kwamba yako kutokamana na uzito ambao kwamba uko, kwamba mwanadamu anaweza kujiepusha na kumeza mate. Yani ni uzito kwamba kila saa uwe watema mate, watema mate, watema mate, kwa sababu ya kwamba eti kumeza mate ni jambo ambalo kwamba haliharibu saumu. Kwa hiyo khulasatul qawl ni kwamba kumeza mate haiharibu saumu, kwa sababu katika kujiepusha kutokamana na kumeza mate kuna mashaka na kuna uzito.
Naam. Naam.
Na ilipokuwa dini imetusimamia katika kila jambo ambalo kwamba lina uzito, imetuondoshea, badala yake ikatuletea wepesi. Kwa hiyo na jambo la mate vile vile, kwa kuwa kuna uzito katika kutema kila saa, sheria imesema la, hakuna tatizo kumeza mate, na utakapomeza mate saumu yako haitakuwa ni yenye kuharibika. Kwa hiyo khulasatul qawl ni kwamba kumeza mate haiharibu saumu. Naam.
Na tukiwa kwa swala hilo la kumeza mate, kuna baadhi ama swala, jambo hili nadhani ni mostly watoto wadogo ndio hufanya most of the time. Saumu kama umefunga, saumu imekushika, unanyamaza tuseme kama masaa kama 5 minutes hivi ndio uweze kukusanya mate, angalau ndio ukimeza usikie.
Upate kinywaji.
Na mtu kama huyo saumu yake iko vipi?
Naam, takriban kama ulivyotangulia kusema kwamba hili lawezekana pia kwa watoto.
Naam. Naam.
Lakini pia maadamu ni jambo ambalo kwamba lawezekana kufanyika kwa mtoto, pia wapo watu wazima ambao kwamba wanao akili za watoto.
No.
Yani mtu awe atakaa maadamu amesikia kwamba kumeza mate haiharibu saumu, sasa aseme maadamu kiu imenishika, sasa ajitulize kwa muda dakika 5 dakika 10 ili at least yale maji au mate yapate kujaa katika mdomo, alafu ayameze.
No. Mm. Mm. Na meza.
Tutasema la, hivyo hivyo pia bado saumu haiharibiki. Lakini tusisahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sisi na ametupa fursa nyingi na ametupa ruhusa nyingi. Inatosha moja kwamba kumeza mate yenyewe haifanyi nini, haiharibu saumu. Lakini sasa wewe kama Muislamu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amekuondoshea mashaka mengi, na mojawapo ni hilo la kutema mate kila saa umeondoshewa. Sasa wewe badala ya kwamba umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuondoshea mashaka ya kutema mate kila wakati, sasa badala yake uwe wewe utakaa ukusanye mate, uyaweke uyaweke mpaka yafike kikombe, alafu ndio uyameze, kwa sababu ya kwamba maanake itakuwa ndio umepata unafuu wa kiu.
No. No.
Saumu kama saumu haiharibiki, lakini hiyo inaonyesha maanake mchezo wako na kutokukamilisha imani yako au kutokukamilika imani yako ya kuonesha kwamba hii ni abath, maanake ni mchezo kwamba wacheza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama ni mchezo ambao utaonesha kwamba wewe wacheza na ahkamu sharia ama ahkam au hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
No.
Kwa hiyo ni jambo ambalo kwamba kila ukiweza kujiepusha nalo, jiepushe nalo, lakini kama hukumu ya sheria ni kwamba mtu ambaye atakusanya mate yake kisha ayameze, vile vile hayajabadilika katika hukumu yake.
No.
Saumu haiharibiki, lakini ni jambo ambalo kwamba la takaniwa mtu ajiepushe nalo kwa sababu ya kujiepusha na kuchezea sheria.
Na kumeza kohozi je? Mtu umefunga alafu kameza kohozi.
Naam, kuhusu masala ya kumeza kohozi, ni jambo ambalo kwamba lina ufafanuzi.
Naam.
Kohozi saa ingine latoka likafikia katika maeneo ya kwamba unao uwezo na unao umakinifu wa kuweza kufanya nini, kulitema.
Naam.
Na saa ingine latoka katika hudud au katika mipaka ya kwamba mpaka sasa hili halijafika katika umiliki wangu wa kuweza kufanya nini, kulitema.
Naam.
Kwa hiyo khulasatul qawl ni kwamba kohozi Ikiwa limetoka na umemakinika kuweza kulitema, basi lazima ufanye nini? Uliteme. Lakini ikiwa utalimeza hali ya kuwa umemakinika kuweza kulitema, saumu yako itaharibika. Lakini ikiwa limefika katika maeneo ya kwamba bado hujaweza kulitema, au hata pia ikiwa limefika katika maeneo ya kuweza kulitema, lakini kwa bahati mbaya, maana bila ya kukusudia likashuka lenyewe, pia saumu haiharibiki.
Naam.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kohozi ambalo kwamba litafika katika maeneo ya kuweza kulitema ni lazima uliteme, ukilimeza saumu itaharibika.
Itaharibika.
Lakini lile ambalo kwamba halijafika katika maeneo ya kuweza kulitema, ukilimeza ni la haraj na saumu yako iko sawa.
Naam.
Naam.
Na kuteuka kama umefunga itaharibu saumu yako?
Naam. Masala ya kuteuka pia yana tafsil ama yana ufafanuzi.
Naam. Naam.
Kutauka yenyewe kama kuteuka haiharibu saumu, kwa sababu kutauka ni kuonesha kama kuna gesi katika tumbo ambayo inaweza kutoka wakati wowote. Kwa hiyo ukitauka tu kwa kiasi ya kwamba imetoka hewa ama upepo, ile haiharibu saumu. Lakini mara nyingine inaweza ikatokezea mtu amekula akala akala mpaka akakaa katika hali ya kwamba yuko top sasa, hana nafasi, kwa namna ambayo hata ule upepo ambao yataka kutoka katika kutauka haina nafasi mpaka itoke na baadhi ya chakula.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kama mtu aliyefunga atateuka, kisha katika kutauka kwake kutoke kitu kama matapika. Kwa hiyo kile ambacho kwamba kitatoka kama matapika ni lazima ateme, kwa sababu kwanza yale ni matapishi ama ni matapika, na matapika ni najis. Kwa maana hiyo kwanza atabidi ateme kwa kuwa ni najis, na la pili itabidi ateme kwa sababu akiregesha kwa kusudi itakuwa saumu imefanya nini? Imeharibika.
Naam.
Kwa hiyo kutauka yenyewe peke yake haiharibu saumu, lakini ikiwa utateuka na kuna kitu ambacho kwamba kitatoka tumboni, hata kama ni maji tu kidogo, lazima ufanye nini?
Naam.
Uyateme maji kama yale. Na jambo lingine vile vile ambalo kwamba ni lazima alifanye mwenye kuteuka ni achukue maji asukutue kwa ajili ya kufanya nini?
Naam.
Ya kusafisha mdomo wake, kwa sababu ndani ya mdomo imeingia najis ambayo kwamba ni matapika. Kwa hiyo kwanza ikitoka kitu katika kutauka kwako ni lazima uteme kwa kuwa ni najisi. Pili vile vile ni lazima uteme kwa sababu ukimeza itaharibika saumu yako. Lakini ikiwa imetoka kisha kwa bahati mbaya bila ya kukusudia na bila ya ikhtiyari yako, kile kilichotoka kimerudi ndani, ni la haraji vile vile, hakuna ubaya kwa sababu hakikuwa katika uwezo wako, saumu haitaharibika. Saumu itaharibika pale itakapokuwa waweza kutema kile ambacho kwamba kimetoka na usikiteme ukakimeza, saumu itaharibika kwa namna hiyo. Kwa hiyo khulasa ni kwamba kuteuka haiharibu saumu, isipokuwa kama itatoka kitu ambacho kwamba waweza kukitema alafu usikiteme ukakimeza, saumu itaharibika kwa kumeza kitu ambacho kwamba ilikuwa una uwezo wa kukitema. Na vile vile usisahau kwamba ukitauka ukitoka na kitu lazima usukutue maji kwa ajili ya kusafisha mdomo kutokana na najisi ambayo kwamba ni matapika. Wallahu a'lam.
Na kuna swali hapa Sheikh, kutumia manukato mchana wa Ramadhani.
Naam. Vile vile kutumia manukato katika mchana wa Ramadhani haiharibu saumu. Lakini wanazuoni wanasema kwamba kutumia manukato ndani ya mchana wa Ramadhani ni makruh. Na tumesema kwamba makruh ni jambo ambalo kwamba ukilifanya hupati dhambi, lakini ukiliacha kwa ajili ya kwamba sheria imesema ni makruh, ni vizuri kuliacha, basi unapata thawabu kwa kuwa umefanya imtithali ya amri ya sheria.
Naam.
Ama kuhusu upande wa kuharibu saumu, manukato hayaharibu saumu, isipokuwa ni vizuri uachane na manukato ndani ya mchana wa Ramadhani, kwa sababu mchana wa Ramadhani ni wakati ambao Muislamu anatakaniwa aoneshe atadhallul, aoneshe al-inkisar, aoneshe kujivunja vunja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wakati wa khushu' na ni wakati wa kunyenyekea, ni wakati wa kujiepusha na anasa za dunia. Kwa hiyo manukato hazishikamani na kujivunja vunja na kuonesha khushu' yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila ukijiepusha na manukato ndani ya mchana wa Ramadhani ni vizuri zaidi, kwa sababu kutumia manukato ni kitu ambacho kwamba chaleta situation ya raha na atarafu na kuonesha manake kujivinjari au kujiondosha katika maeneo ya kuwa wewe uko katika hali ya kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Kwa hiyo khulasa ni kwamba manukato hayaharibu saumu, lakini ni vizuri kufanya nini? Kujiepusha nayo.
Kujiepusha nayo. Naam.
Wallahu a'lam.
Na Sheikh, mfano mtu amegonjeka, alikuwa amefunga alafu akaenda hospitali akaambiwa ni lazima adungwe sindano na amefunga, saumu yake itakuwa vipi?
Naam, masala ya kudunga sindano vile vile katika mchana wa Ramadhani ama katika mchana wa saumu yoyote, sawa iwe ni saumu ya faradhi ama iwe ni saumu ya sunna, kudunga sindano moja kwa moja haiharibu saumu, isipokuwa inafaa tuangalie sindano yenyewe imedungwa katika maeneo gani au ni sindano ya sehemu gani ambayo imedungwa.
Naam.
Tunaposema namna hii tufahamisha kwamba sindano ziko sampuli mbili. Kuna sindano ambayo kwamba inadungwa mtu katika maeneo ya ngozi tu ama inakwenda katika muscles ambayo kwamba ni nyama, na vile vile kwa upande wa pili kuna sindano ambayo kwamba inadungwa na inakusudiwa nini? Mshipa. Kwa hiyo zote mbili kila moja ina hukumu yake. Sindano ya kudungwa katika nyama ama kudungwa katika ngozi, hii haiharibu saumu, kwa sababu haipeleki ile athari ambayo leo itapatikaniwa itaharibu saumu, kwa sababu haiendi ndani ya jaufu, inabakia katika ngozi ama katika nyama. Lakini sindano ya kudungwa katika mshipa, ile wanazuoni wanasema ile imekaa katika maana ya chakula, kwa sababu kudungwa sindano katika mshipa ni kwamba ile sindano yenyewe, ile dawa yenyewe, kama ni mughadhi, kama ni dawa, inaingia katika mshipa, wabitali inakwenda moja kwa moja katika aljawf, sehemu ambayo kwamba ni ya ndani ambayo haitakaniwi kifike kitu chochote Muislamu anapokuwa amefunga. Kwa hiyo khulasa ni kwamba sindano ya ngozi ama ya nyama, muscles, haiharibu saumu.
Naam.
Ama sindano ambayo kwamba inapigwa katika mshipa, hiyo ni sindano ambayo inaharibu saumu. Wallahu a'lam.
Naam. Na tukiwa katika swala hilo la mshipa, naam, kuna swali hapa. Je, unaruhusiwa ama inafaa mtu kutoa damu akiwa amefunga?
Naam. Suala la kutoa damu vile vile haliharibu saumu.
Naam.
Yani kutoa damu unapokuwa umefunga haiharibu saumu.
Naam.
Kwa sababu ni kama tulivyowahi kutangulia kusema katika halaka zetu za nyuma, kwamba kinachovunja saumu ni kitu cha kuingia. Yani kinachovunja saumu ni kitu cha kuingia, lakini damu, kutolewa damu ni kutoka.
Kuingia. Naam.
Kwa hiyo kutoa damu haiharibu saumu.
Kwa hivyo ni sawa na kutolewa damu pia, sababu inatolewa, haingii, hawekewi damu, inatolewa.
Naam, kutolewa manake ni wewe kwamba wewe wafanya donation, yani wa donate damu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hili haliharibu saumu.
Na tukiwa katika swala hilo, kuna swali hapa, kusafisha figo kama umefunga.
Naam. Naam.
Naam, ina hukumu gani?
Naam. Masala ya kusafisha figo wanazuoni vile vile wanazungumzia ni kwamba kusafishwa figo kuna ala fulani ambayo kwamba wanasema ni sail, kitu cha majimaji ambacho kwamba ni dawa inayotumika kwa ajili ya kufanya nini?
Naam.
Ya kusafisha figo.
Naam.
Na dawa kama hii huingia ndani ya figo ili iweze kufanya nini? Kusafisha ile figo.
Naam.
Kwa maana hiyo, maadamu ni kitu ambacho kwamba chaingia ndani ya jaufu ya mwanadamu, wanazuoni wanasema kusafisha figo ndani ya mchana wa Ramadhani inaharibu saumu, kwa sababu ile sail ama ile dawa ambayo kwamba inatumika kwa ajili ya kusafisha figo inaingia ndani ya figo, na ni mada ambayo kwamba inakuwa imeingia ndani ya mwili wa mwenye kufunga.
Naam.
Kwa maana hiyo kusafisha figo inaharibu saumu.
Naam.
Na lau Muislamu ataweza kujiepusha nayo mchana wa Ramadhani, awe atatumia pengine baada ya kufuturu ama usiku, itakuwa ni vizuri zaidi badala ya kuvunja saumu yake ndani ya mchana wa.
Na kufanyiwa upasuaji.
Naam. Unakusudia operation?
Naam, operation.
Naam. Upasuaji ama operation kwa mtu ambaye kwamba amefunga
Naam.
haiharibu saumu. Upasuaji wenyewe kama upasuaji hauharibu saumu. Isipokuwa kitu ambacho kwamba lazima tufahamu ni kwamba wakati mtu anapotakaniwa
Naam.
kufanyiwa upasuaji ama kufanyiwa operation, kuna mambo kadhaa ambayo kwamba lazima yafanyike. Miongoni mwa hayo ambalo kwamba ni la muhimu ni kule kupotezwa fahamu.
Naam.
Unapokuwa utakufanyia operation, kuna sindano ambayo kwamba yadungwa na wewe upotee fahamu, na hususan inapokuwa kupotezwa fahamu yako ni kupotezwa manake kuli, mwili mzima umelala mpaka operation imalizike.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ikiwa utafanya operation yenyewe bila ya kupotezwa fahamu, saumu yako itakuwa iko sawa, haikuharibika, kwa sababu hakuna kitu ambacho kwamba kimekuja katika mambo ambayo yanaharibu saumu. Lakini inapokuwa operation yako inahitajia kwamba wewe upotezwe fahamu, tutaangalia kule kupotezwa fahamu kwako Ni amalia ambayo kwamba imekwenda mchana mzima mpaka mchana ukaisha, mpaka jua likashuka, wewe hali ya kuwa umepotea ama umepotezwa kwa kiasi ya masaa fulani ama kwa madakika fulani.
Fine.
Ikiwa kupotea kwako umepotea mchana mzima kwa namna ambayo hukuweza kupata hata sekunde mbili tatu za saumu, basi itakuwa saumu ya siku ile kwako haikusuhi. Kwa maana hiyo lazima uilipe saumu ya siku ile kwa sababu ya kupotea.
Naam.
Nafikiri kama sikosei, tuliwahi kuzungumza katika halaka za nyuma masala ya kuzimia.
Naam.
Kwa hiyo kuzimia huku ndio hii ya hapa ambapo kwamba umepotezwa fahamu kwa ajili ya amalia. Kwa hiyo kuzimia ama kupotezwa fahamu ikiwa itaenea mchana mzima, hii itaharibu saumu, ama itakuwa saumu yako haikusihi kwa sababu hukufunga.
Naam.
Ukiulizwa umefunga madakika mangapi utasema nini? Kwamba huna kitu. Kwa hiyo ikiwa itaenea mchana mzima, saumu ya siku ile itakuwa haihesabiwi, kwa maana hiyo itabidi ufanye ulipe baada ya Ramadhani.
Naam. Really.
Ama kama mfano utapotezwa kisha katikati ya mchana uinuke, ama hata kama kumebakia dakika 10 au dakika 5 uinuke upate madakika kadhaa ndani ya mchana hali ya kuwa umefunga, siku ile itakuwa saumu yako imekamilika na imesihi. Kwa hiyo tumezungumzia kuhusu masala ya kupotezwa. Ama vile vile katika amalia yako, ikiwa kuna dawa fulani ambazo kwamba utakana upewe, dawa zile ziwe zitaingia ndani, ama ni sindano ambazo kwamba itakuwa masala yake ni kama hukumu ya sindano tulioeleza. Kama ni sindano ambayo kwamba utadungwa ndani ya mshipa
Naam.
kwa sababu ya kufanywa amalia, itakuwa saumu imeharibika si kwa ajili ya amalia au kwa ajili ya operation. Itakuwa saumu imeharibika kwa sababu ya yale mambo mengine ambayo kwamba yamefanywa ambayo yataharibu saumu.
So.
Wallahu a'lam.
Na Sheikh, tukimalizia tu labda wasia wako kwa mtazamaji wetu.
Naam, wasia wetu kwa watazamaji ni kwamba Muislamu anapokuwa katika mchana wa Ramadhani na haswa anapokuwa amefunga, ni muhimu zaidi aangalie mambo yote ambayo kwamba yatakuwa ni yenye kumharibia saumu yake. Na katika halaka yetu ya leo tulikuwa tukizungumzia masala ya mate mathalan, au kukusanya mate katika mdomo.
Naam.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinahitajika Muislamu ajiepushe navyo. Na vile vile tumetaja masala ya kujipaka manukato. Hili vile vile tumesema ni jambo ambalo kwamba halipendezi katika mchana wa Ramadhani, kwa sababu ya kutoa katika hali ya kuwa wewe uko katika unyenyekevu na kuwa wewe uko katika hali ya kuwa wewe umemwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ya kupeleka katika dunia. Kwa hiyo nasaha yetu kwetu sisi wenyewe na kwa kila mtazamaji wetu ni kwamba tujiepushe na kila jambo ambalo kwamba haliendani na mwezi wa Ramadhani, manukato, kufanya istihzai na dini kama kukusanya mate na mengine ambayo kwamba ni mengi yanatutoa katika dira ya kuwa sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukran.
Asante sana.